Mimi naitwa Emmanuel Joseph Mpanda na natokea, ni mkazi wa Dar es Salaam ila kwa sasa nimehamia Arusha. Mwaka 2021 niligundulika na saratani ya damu. Hii ugonjwa nilianza kuona na kusikia dalili zake ilikuwa mwezi wa 5 2021. Kwa hiyo nikawa naenda hospitali, kliniki. Wakati huo nilikuwa nafanya kazi, sasa nilikuwa na bima ya NSSF. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwangu matibabu. Nilikuwa naenda hospitali na cheki, lakini wao waligundua pressure. Pressure ilikuwa juu sana, ilikuwa inafika 200 mpaka 230. Sasa nikaenda mwezi wa 6, wa 5, wa 6, wa 7. Ilipofika mwezi wa 8 nilizidiwa na nikawa naona napungua, napungua, napungua kilo. Kwa mfano nilikuwa na kilo karibu ya 100, nikaona ndani ya miezi hiyo miwili mitatu nimeshuka mpaka kilo 70. Yaani kilo 30 zimepungua ndani ya miezi miwili mitatu. Nikawa najiuliza sana, pressure ndio inasababisha haya yote? Nikaona hapana, sio. Nikajaribu kuwa tunaongea na dokta, mwisho wa siku naona nikiwa nyumbani nikaanza kuwa, yani hata kama naenda kazini simalizi wiki ya kwenda kazini. Sasa napata ugomvi na bosi, ananiambia mbona siku hizi unatega una nini? Naambia bosi naumwa, sijisikii vizuri. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nafanya mazoezi nyumbani, nikataka kuanguka barabarani. Hiyo hali iliniogopesha sana, ilibidi nirudi kesho yake niamkie kwenda hospitali. Nilipofika hospitali, nilifika na hali mbaya sana, yani nina homa kali sana. Nikawa nimelala kwenye benchi. Nilifika asubuhi saa 12. Nesi akaniona, akaenda akamwambia dokta, akaniingiza emergency. Nikaenda maabara, nikafanya kipimo kikubwa wanaita hiyo full blood picture. Majibu yalivyokuja pale kwa dokta, akaona nina bakteria kwenye damu ambao wamefika 150. Akaona rekodi yangu kwenye system, akauliza, Emmanuel unatibiwa hapa? Nikamwambia ndio. Akasema naona mara ya mwisho umekuja ulikuwa na wadudu 90. Dokta alitakiwa akulaze toka hapa. Sasa mimi nakulaza leo. Nikamwambia hamna shida. Yaani hizo siku tatu sikuona ndugu wala mke anakuja. Nilikuwa na msichana wa kazi, nikaona hata msichana wa kazi haji. Kwanza siku moja alikuja msichana wa kazi asubuhi, nikauliza nyumbani mko salama? Akasema tuko salama. Mchana akaja kijana wangu, nikamuuliza umekuja leo, umetoka shule saa ngapi? Akaniambia nimetoka tu, nimeambiwa nilete chakula. Lakini kesho yake sikuona mtu asubuhi mpaka jioni. Nikawa najiuliza, bahati nzuri kuna mama alikuwa anakuja kuona mgonjwa, ananisalimia na mimi, alikuwa huyu mama ameokoka. Basi akawa ananihudumia yeye, ananiletea chakula asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo hata siku natoka wodini nilitoka peke yangu. Na unajua ukilala muda mrefu unakuwa na mamizigo nini, chupa za chai, nguo umle. Nilirudi nyumbani. Lakini wakati narudi nyumbani kwangu nilipokuwa nimepanga nyumba tulirudisha, wao familia yangu nikairudisha kwao, yani kwa maana ya ukweni. Mke wangu alipewa nyumba, vyumba viwili nje hivyo vilikuwa vimejengwa. Kwa hiyo nilitoa pesa kidogo wakakarabati, nikaambia rudini pale, nikipona nikikaa vizuri tunatafuta makazi mengine. Lakini sasa nilipotoka hospitali na ukaribu wa tiba mjini, nikaona nirudi maeneo ya, nafikiri ilikuwa maeneo ya Tandale. Sasa pale ni rahisi kwenda hospitali na kurudi kuliko kwa baba yangu kule Mbezi ya Msakuzi, ni mbali kidogo. Kwa hiyo nikarudi pale kwa wiki mbili tatu, nikawa pale naenda hospitali na kurudi naenda. Lakini maelewano hayakuwa mazuri, kwa maana unaweza kuamka asubuhi unaona mtu akusalimii, hajui, japo anaona unateseka. Usiku kucha nakojoa karibu dumu la lita 5 mkojo. Yaani sipati usingizi kwa sababu muda wote nainuka kukojoa, nalala mchana. Lakini unaona mtu ajali, ilikuwa inaniumiza. Kwa hiyo nilipogundulika na kansa mimi nilirudi kwa wazazi. Niliondoka nikamwambia narudi kwetu na naamua kuugulia nyumbani. Nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani pale kwa baba nimekaa kama miezi mitatu. Ndugu tulitokea kutokuelewana na wadogo zangu. Sasa kwa hali yangu, kwa sababu ilifika mahali napata kuchanganyikiwa, sitaki kelele. Mimi nimekaa mwaka mmoja na nusu sisikilizi redio. Hata hapa mmekuja unaona hamna kelele. Sisikilizi redio, sitaki kuona TV, sitaki kelele hizo za TV kwa sababu kichwa kilikuwa kinapata vitu vingi huko, nasikia vitu vingi vinagongana, wakati mwingine unasikia makelele yani kichwani. Sasa mtu mwingine akikuongezea kingine unapata shida. Sababu mimi katika safari yangu hata kujiua nishafanyaga kutaka kujiua zaidi ya mara 4 mara 5. Lakini kuna wakati Mungu ananisaidia. Kwa hiyo nikaamua, nikapata marafiki walinisaidia, nikaweza kuhama. Wakaona nikapange ni kwenye utulivu. Kwa hiyo nilitafuta nyumba maeneo ya Kimara kwa Msuguri, nikapanga selfu, nyumba ambayo kwa kweli waliongea na baba mwenye nyumba nisipate kelele, nipate kutulia. Pale niliwekewa mfanyakazi, yule mfanyakazi nilikaa naye kwa miezi 8, kwa tunamlipa kila mwezi 50,000. Ananitengenezea chakula, kunifulia, kudeki, usafi na nini. Kwa hiyo familia yangu toka nimegundulika. Hapo nyuma wakati nimelazwa walikuwa na mimi karibu, lakini toka nimegundulika na kansa niko nayo tofauti. Yani sina msaada nayo. Na wajomba Dar es Salaam, nina mama zangu wadogo, nina ndugu mbalimbali. Mimi ni mtoto wa kwanza kwetu, tuko 7, lakini sina msaada wa
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.